Kama nakumbuka ile hotuba ya Bi Msumi aliifanya, hotuba ameifanya kwenye mkesha wa mwaka mpya. Ndugu zangu, ile hotuba ile ni recording. Ile ni recording, na ukichunguza ile vizuri, pitieni ile video, ile ni recording na Bi Msumi aliandikiwa vitu vya kuongea. Kwa kifupi, Bi Msumi mpaka alipofikia sasa hivi, anytime any moment, kashasema yeye kuliko afe yuko tayari kujiuzuru anytime any moment from now. Kwa hiyo tuzidishe maombi, lolote litatokea. Sasa ndugu zangu, acha niwaambie kitu kimoja. Watu wa UVCCM wasiwatoe kwenye reli, kwa sababu wao wenyewe wana njaa kali mno. Na hii ni 2026, kama vile nilivyowaahidi na kuwaambia kwamba 2026 jamani, Bi Msumi hatoboi. 2026 jamani, Bi Msumi hatoboi. Lindeni maneno yangu haya. Hii. Lindeni maneno. Si mnaona ile ya juzi walienda walirekodi kama wiki ngapi zilizopita, yani tena wanamsimamia. Soma. Soma kilichoandikwa. Anasoma tu maskini wa Mungu na ile miwani yake. Miwani kama nini. Kwa hiyo ndugu zanguni, iko hivi. Bi Msumi ni mawili. Aidha atajiuzuru, aidha wanamuua. Ni haya ambayo yapo kwenye mchakato. Aidha anajiuzulu au wanamuua. Na kifo chake hakizidishi mwezi wa 3. Atakuwa ni mawili, aidha kauawa, kazikwa na kajiuzulu. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea, ile gari ile inayobeba kina marehemu wa viongozi ile inayopita ile ipo service tayari kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo Bi Msumi, Bi Msumi, hela Bi Msumi hala. Nipo zangu Mbeya hapa, nimekuja kuangalia kama naweza nikamtolea mzee wangu Mwandambo dhamana. Watu wa Mbeya hai, Iyole hai, Uyole, Uyole. Hey. Jamani, zidisheni maombi na dua. Zidisheni maombi na dua. Kilio cha Watanzania, maombi ya Watanzania yapo kwenye majibu. Tena tunzeni haya maneno yangu. Niliwahi kuambia 2026 ikipita Bi Msumi hajazikwa au kujiuzulu, nipigeni mawe mpaka nife.
Ndugu wa Tanganyika, naombeni mwambie mzee Warioba asikubali kuongea na mwandishi wa aina yoyote kwa sasa hivi, kuanzia mwaka 2026. Asikubali kuongea na mwandishi yoyote. Huyu Mark Jovin Mkubo, Mark Jovin Mkubo ni muuaji, anaishi Ikulu na ndiye anayeua viongozi, ndiye anayeua viongozi. Hata huyu mwanamke wa juzi, yule mwanamke wa juzi wa CCM aliyekufa yule, yeye ndio amlimaliza, aliweka ile sumu kwenye nani, kwenye mic. Huyu Mark Jovin Mkubo ndiye anayeua viongozi. Kazi yake ni kuweka sumu kwenye mic, anaua viongozi. Mnakumbuka hata yule spika wa bunge Rugai, ndugu Rugai alipoenda Dodoma, yeye ndiye aliyemmaliza yule mwanamke siku aliyokuwa anamkabidhi Mchengerwa, siku aliyokuwa alikuwa anakabidhi Mchengerwa, alipokuwa anamkabidhi ofisi, siku ile waliweka mic hizo mbili. Yeye alipewa mic yake aongee na yeye akapewa mic yake aongelee. Ile mic ndio aliyopewa, aliyokumekewa sumu. Wanakuambia sumu inakuchukua ni siku hizi mbili. Unaenda nyumbani, unaweza kulala. Mtu kwa na legelege sana ni siku unaweza kulala hata kwenye usingizi. Au unaweza kuwa nyumbani ukala chakula kishangaa umeondoka. Kwa hiyo mzee Warioba, huyu Mark, I think unamjua Mark. Mark Jovin Mkubo anaishi Ikulu. Yuko kwenye ofisi ya wazi, anaishi Ikulu huko. Huyu ndio muuaji wako mkubwa ambaye ameshapanga plan ya waandishi wa habari, watajifanya wanakuita, wanakuhoji kwamba siku ile umeongea hivi. Kwa hiyo watajifanya kama wanakuwa wanakuuliza uliza maswali.
Pale utakuwa unavuta ile pumzi, ile sumu, ili onekane kwamba eti umekufa kwa utu uzima. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu Mark Jovin Mkubo aache mauaji anayofanya kwa viongozi. Mark Jovin Mkubo, acha kuua viongozi na wewe utakufa. Umeshaua viongozi wengi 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 sana, wengi sana. Nimesema tu kwamba spika wa bunge yule aliyefariki, yeye ndiye aliyemaliza. Huyu mwanamke mbunge aliyekufa juzi, yeye ndiye amefanya kazi hiyo. Sasa hivi yuko kwenye kazi ya kufuatilia nani Warioba. Wanakuambia wamejifikiria jinsi ya kuweza kumpata ni ngumu mzee Warioba. Kwa hiyo naombeni ndugu zake na mzee Warioba, kama mko mtandaoni, huu ujumbe fikisheni baba yenu kama watoto wake wapo ama kuna watu wake wa karibu. Mzee Warioba unaliwa doria kuuawa, na hata kama sio kwa maiki, kwa njia yoyote ile, lakini kwa maiki kama unavyojua huyu Mark Jovin Mkubo ndiyo sumu yenyewe ambaye ameua viongozi kibao. Ninakuja kuwatajia mtu aliyemuua Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na yule mwandishi wa habari ni mtu wa Rostom. Yule ni mtu wa Rostom ndiye aliyemuua Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Na yeye pamoja na huyu Mark wanafahamiana kwa kazi zao hizo za kuwa viongozi. Ndugu wa Tanganyika, wazazi tunaozaa watoto, tunazaga watoto wengine ambao ni sumu katika jamii. Sumu katika jamii. Naombeni hii video isambae na iweze kumfikia mzee Warioba. Asikubali kuitwa kwa andishi yoyote, lakini awe makini. Kama akitaka kuongea ana maiki yake nyumbani wanaona, au anaongelea kwenye maiki zake pale nyumbani. Matembezi yake popote na nini iwezekane a stop, afanye vitu vyake akiwa nyumbani. Asanteni sana. Tanzania, ile klipu ambayo umemwona nani Samia anaongea mambo sijui nyoko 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 nyoko, ndugu zanguni, ile ilirekodiwa wiki moja na nyuma, wiki moja na kitu nyuma back, we, nyuma huko kama wiki mbili nyuma walirekodi ile clip ili ikifika tarehe ya 30, tarehe 30 ionekane kwamba ameongea. Ile sio ya ukweli, ile ni rekodi aliyorekodi Ikulu. Kama unavyojua Samia akiongeaga vyombo vya habari vinakwegwa hapo. Ile walirekodi na simu Ikulu wakaweka, alipokuwa kidogo amepata nguvu nguvu wiki mbili nyuma. Kwa hiyo akawa amesikilizia waje wa report wa nani wa post. Ni rekodi na post tu, hakuna cha kuongea wala nini. Maweruweru shetani yule kudanganya wananchi wafikiri sisi tunadanganyika. Wewe malaya, mimi niko hapo muda wote kudadeki kuja kudanganya wananchi vitu vya kipumbavu. Ile aliyoongea ile shetani huyo, ngoja niitafute kama sijui nilivyopost. Hii hapa.
Malizia, tumeondokewa na ndugu jamaa na marafiki zetu ambao wametangulia mbele ya haki.
Sio amna, hii ni rekodi waliorekodi wiki mbili nyuma, walirekodi wiki mbili nyuma kwamba bwana sasa hivi imepata nguvu, kwa hiyo tunaweza tukarekodi ili tukaposti kutoa wasiwasi wananchi, maana kila mtu anakuombea kifo. Of course hatutaki kumuona. Kwa hiyo sio kweli kwamba ameongea, hiyo ni rekodi ya nyuma, kwa hiyo ni record and paste. Sawa ndugu zangu, ni ufeki shit. Wiki mbili nyuma ndio amekuja kupost kujifanya kwamba ameongea, hakuna chochote wapenzi wangu. Mara ya kinembe kunuka yuko hoi, hana swaga yoyote. Ni kwa mfano kama siku ile alivyosema kwamba wamekutana na yule balozi wa Marekani. Ile ilikuwa ni nani, walichukua aliyokuwa amesema kipindi cha nyuma wakaja akaweka. Sasa wanajua wananchi ni wabumbumbu, tukabumburua kwamba acheni ufara na urofa wenu kudadeki. Ndivyo walivyofanya hiyo ya juzi. Walirekodi Ikulu pale Dodoma. Ganga ganga ganga. Wakasubiri siku ikifika, Kama itakuwa bado hali sio nzuri, inabidi tuposti tu hivyo, bora turekodi mapema. Ndio hivyo wanavyofanya sasa hivi. Mara nyingi walikiona imepata nguvu, wanarekodi rekodi ngagaga, wanakuwa ameweka tayari hapo, hakuna chochote.
Asante sana. Huo ni Rachel Dangwa na PCK wakizungumza hapo, wakielezea tu marefu na mapana kuhusiana na hali halisi ya Tanzania. Ukisikiza vizuri PCK akisema kwamba ile hotuba ambayo Rais Samia aliweza kuitoa tarehe 31 Disemba ilikuwa taarifa ya kitambo, yani aliandikiwa kitambo, ni kitu ilikuwa recorded, ambapo aliweza tu kuisoma. Aliweza tu kuisoma, iliweza kuwekwa tu, yani aliandikiwa na akaweza kuisoma, sio kitu ambacho yeye mwenyewe aliweza kuiandika ama kuitakia Wanatanzania, ambapo kuna wale ambao wako nyuma yake, ambapo anasema kwamba huenda Mama Samia Suluhu akajiuzulu hivi karibuni. Kisha baadaye umemsikiza Rachel Dangwa akizungumza hapo akisema kwamba ametilia mkazo tu kile ambacho PCK pia aliweza kuzungumzia, ambapo anasema maisha ya Samia ipo hatarini. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hao. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.